Watu wangu, watu wangu wa nguvu, watu wangu wa TikTok, yani TikTok. Jambo, jambo Kenya. Wadau. Yani sijui nianzie wapi. World Cup iliisha on Sunday na mnajua mambo wale ama wacha niseme hivi, wale tulikuwa tunataka kuapply for tourist visa ya Canada. Nilikuwa nimewambia hold on, ngoja kwanza World Cup iishe. So World Cup imeisha. So wale wanataka kujaribu kuapply, mimi naambia kweli ni kitu ya kubahatisha, sio guarantee kwamba inapatikana, lakini ukitaka kujaribu, jaribu na pesa kidogo. Ile pesa yenye haitafanya nini, haitakupea hasara, eti ukipata refusal eti ulikuwa umetumia 200,000 ya nini? Ya nini hiyo pesa yote? Tumia pesa kadogo bwana. Kwa mfano ukinipea kazi ya application, of course mnajua visa na biometrics it's 185 Canadian dollars, that is like 18 or 19K. Hiyo ni ile yenye wewe mwenyewe unajilipia. So ukikuja na document yako yote, mimi nitachukua tu 20K peke yake. Just imagine. Ule mtu mwenye amekuja na document yake yote, nachukua tu 20. Wewe unajilipia ile 18. Na ule mtu mwenye hana document anakuja tu kabisa. So nachukua 30 ya documents na 20 ya application. So itakuwa ni 50. Na wewe uko na ile 18. So mnaona mambo yangu bwana, na mimi nawaambia ni mambo ya kubahatisha. Ukikuja hapa kama unafikiria mimi ndio napeana visa, I'm not a consular. Mimi sifanyi kazi kwa embassy. Mimi tu ni kukufanyia documentation. In fact, the good thing na mimi ya kwamba kama uko hapa around Eldoret, mimi sitakwambia eti nimeshakufanyia application, hapana. Tunakaa chini na wewe, tunafanya na wewe ukiangalia process yote. Mahali penye unaona hapa sisi tungefanya hivi tunafanya. Hapo unaona aje? Tunajadiliana na wewe. Unaona? Sindajuskumeniwe, usikuje kusema oh, huyu jamaa labda alikula do yangu ama huyu jamaa labda aliapa ku apply, hapana. Na mimi nakupatia login yako unakaa nayo, ikikuja inakuja kwa nini yako mwenyewe, email yako mwenyewe, feedback. So I'm not an agent eti nianze kukaa na malogin yako ama sijui nikudaishe 150 ama 200, hapana. Yangu tu ni vile tu nimeshawaambia. Sawa wadau? So wale wa CV kama kawaida, ukitaka kuapply kazi pale Job Bank, pale nini inaitwaje? Cruise ship unahitaji CV, cover letter, uko wapi unahitaji tu CV, cover letter. Leteni kazi wadau, sawa? Wale pia mnataka kuapply kwa hii tourist visa maybe ya Turkey, Canada, unataka hizo ma documents, bank statement, asset ties, leteni kazi wadau, sawa? Ukiwa kule Warabuni imefika siku yake ya kwenda vacation na mkubwa wako ama wanakunyima vacation ama wanakunyima emergency, usilie kama mtoto, nitafute bana. Mimi nimekaa na wawa Wahindi for 9 years. Najua ile vitu yenye ukimwandikia Muhindi barua lazima atakupea vacation ama emergency on the spot. Kitu ya mwisho, if you are planning to go abroad, abroad yenye mimi namaanisha hata kama ni hapo Qatar, ikuwe ni Dubai wapi, ikuwe ni Canada, America, just abroad ni mahali penye umetoka tu country, hata kama ni hapa Uganda. If you are planning to go abroad, hakikisha umefanya driving na plant operator. Sijui kama mnajua plant operator wanalipwa shilingi ngapi wadau? Hamjui. So hizo na hizo na madeal zote mimi niko na connection. Kama unajua kuendesha maybe forklift unataka tu DL peke yake nitafute, ama maybe unataka tu ku enroll kabisa kwa shule nitafute bana hapa Eldoret bana. Ndio maana inaitwa Home of Champions. Ndio maana inaitwa the 50 City. Yaani kila kitu inapatikana hapa Eldoret bana. Sio enzi zile bana. Lakini Eldoret bana zamani bana ulikuwa unasikia sijui driving school umeenda wapi? Umeenda Nakuru driving school. Yaani mtu atoke Eldoret kwenda driving school Nakuru. I remember those days. Aha, ama mtu atoke Eldoret aende afanye plant operator Sensei Nakuru ama ile Sensei ya Kitengela ya Nairobi.
My friend, saa hizi welcome to Eldoret, the home of champions, where we have School of Plant Operator. We, kama wewe ni mzazi utaona hii video na mtoto wako tu ni ule amefanya tu form 4 hivi, pap, anzia driving school, amaliza driving school, plant operator, alafu sasa kama kuna plan ya kupeleka Australia ama wapi ama wapi, mtoto aende. Sawa da? Tusianze kufinyana finyana eti street tunapatana na ushafanya plant operator na nini na bado tunafinyana na wewe. Street mtuache sisi sasa. Tushagonga 40. 40. Nyinyi wengine changamkeni bwana. Wale mmaliza mashule bwana bado damu ni changamka, tafuta kazi. Hii. Haya,